Wananchi wa Kapkara hamjambo. Wewe huyu mtu atoe gari hapa. Wewe toa hii gari, rudisha gari huko nyuma. Wale wananchi wako mbali huko, kujeni karibu hapa na mimi. Toa hii gari wewe. Haya. Kapkara hamjambo. Katomei hamjambo. Sirisia hamjambo. Bungoma, Bwana asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Bungoma. Basi kwanza mimi nataka niwashukuru sana jameni kwa kunikaribisha Bungoma, Katomei na Sirisia, si ndio? Na mimi nataka niwashukuru tena kwa sababu nilikuja hapa tukaomba kura yenu mkatupatia. Mimi nasema asante sana. Na tulikubaliana mambo ya kura ikiisha, mambo ya uchaguzi ikiisha, kazi ndio itaendelea, si ndio? Na nimefurahi kwamba leo nimefika hapa kwa sababu katika harakati ya kupanga vile tunapeleka Kenya mbele, lazima tukubali ya kwamba hata hapa Sirisia tuwe na mpango ya kutosha. Juzi nilikuja pale Malakisi kwa sababu ya damu ama ya maji ya watu wa Malakisi ambayo tulikuwa tumetengeneza kama serikali. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nataka kuona vile damu hii iko. Si hii damu ilikuwa imeisha? Si ilikuwa imekwama? So tumeweka pesa, sasa kuna maji. Na nyinyi sasa kama wananchi, nimeambiwa ya kwamba kuna wananchi watafundishwa vile ya kutumia hii maji kwa irrigation. Muwe wale watu wanaitwa agripreneurs, si ndio? Wako wapi hiyo watu agripreneurs? Naona wako hapa chonjo. Sasa mtapangiwa na serikali ili mfundishwe mambo ya horticulture. Mutapatiwa mbegu ya avocado, mutapatiwa mbegu ya bananas, mutapatiwa mbegu ya horticulture products zingine, ndio muweze kuzalisha mazao ambayo itaweka pesa kwa mifuko yenu. Tumeelewana? Hapa pia tutakuwa na maji ambayo itafika kwenu, muweze kuwa na maji ya kunywa nyumbani. Na kwa sababu bado tunahitaji pesa ingine, mimi nimekuja hapa kuwatangazia sasa tutawapatia milioni 300 ingine. Na hiyo pesa ndio itaweka mfereji hii maji iende sehemu tofauti tofauti, ndio maji ipatikane nyumbani kwa wananchi hapa Sirisia na Bungoma. Sawa sawa. Na hiyo kazi itafanywa na wizara yetu ya kilimo, wizara ya maji na county government yetu ya hapa Bungoma watashirikiana, ndio tuhakikishe ya kwamba tunashughulika na mambo ambayo inafaa na inafaidi wananchi wetu wa Kenya. So ndio kazi mimi nimekujia hapa. Na vile vile mimi nataka mjue ya kwamba mbali na mambo hii ya maji, juzi nimeweka sahihi kandarasi ya bilioni 27 ya mambo ya stima. Nimeambiwa hapa kwenu bado iko giza mingi. Ni kweli? Giza iko mingi. Na unajua mahali iko giza, shetani anasumbua watu. Ama? So nimepanga sasa tutaweka stima ndio shetani aondoke awache kutusumbua. Si namna hiyo? So tutapangana na huyu Waluke, ataketi chini na waziri wa mambo ya energy, wakubaliane ni kona gani, ni kijiji gani inahitaji stima, ndio tuweke stima, tuhakikisha kwamba hata na nyinyi mnaishi katika sehemu ambayo kuna stima ya kutosha. Sawa sawa. Vile vile nimekubaliana na huyu mbunge wenu. Sasa tumebadilisha sheria ya CDF. Ile CDF ilikuwa inatumika kujenga shule, pia Tumesema itumike kujenga ICT hub, mahali hawa vijana, nyinyi vijana mko hapa, mahali hawa vijana watapata masomo ya kompyuta na wapate ajira ya digital jobs. Na tumekubaliana na huyu Yohana, ako na maji ya kubatiza watu sasa, lakini pia, si ndio? Lakini pia every ward, kila ward hapa Sirisia, kila ward hapa Bungoma na kila ward katika taifa letu la Kenya tunajenga ICT hub ili vijana wa Kenya wapate mafundisho, tuunganishe internet na tupange digital jobs, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya wananchi wengi. Mnanielewa jameni? Sasa wewe John, please. Anko. Huyu anko huyu nimepatia yeye miezi 4 ICT hub iwe tayari. Mimi nitaunganisha internet. Mimi nitaleta kompyuta. Mimi nitaleta walimu. Mimi nitapanga ajira. Kazi yenu ni kwenda mfundishwe, mfinye kompyuta, muweke pesa kwa mfuko. Ama mnatakaje? Ama mnatakaje? Si ni hivyo? Si tuko na vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, hata degree wako naye, lakini kazi hawana. Sasa hiyo ndio lazima tupange, kwa sababu hawa vijana ni watoto wetu na ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tumewapangia vile maisha yao itasonga mbele, itabadilika, na sote tutakuwa na njia ya kupata pesa ama kupata mapato ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Tuko na mambo mengine mengi ambayo sitaki kusema saa hizi, kwa sababu tumekubaliana na hawa viongozi ya kwamba mnajua kesho tuko na sherehe ya kitaifa, ile sherehe ya Madaraka ambayo mmekuwa mkiona ikifanyika Nairobi kule Nyayo Stadium. Sasa tumeamua hiyo mwaka huu haiwezi kufanyika Nyayo Stadium, inafanyiwa Bungoma. Ndio? So Wakenya kutoka sehemu zote za Kenya, Wakenya kutoka kule Pwani, wale wa kutoka Northeastern, wale wa kutoka Eastern, wale wa kutoka Central, wale wa kutoka Bonde la Ufa, hawa wa Nyanza majirani wenu, wote tutakuwa hapa kesho katika Bungoma. Mnakaribisha Wakenya wenzenu wakuje watembee Bungoma, wajue watu wa Bungoma ni wakarimu na ni watu wazuri na ni wazalendo wa Kenya. Mnawakaribisha. Na sasa nyinyi mtakujeko? Mtakuja kesho? Tukutane saa ngapi? Ati saa 4? Saa 4 mtachelewa. Kama mnataka kukaa ile viti ya mbele, unafika saa 12 hapo. Haya, shauri yenu. Mtakuja saa 4, mtakuta kiwanja imejaa. Sawa? Mtatembea mapema. So watu wa Sirisia na watu wa hapa Kapkara. Hii kijiji yenu inaitwa nini? Oh, Katomei. Na nyinyi watu wa Katomei, nimesimama pale kwa shule yenu, nimeona kuna mjengo mnajenga kidogo hapo kwa shule. So nimepatia mwalimu shilingi milioni 1 aendelee. Huyu Yohana atapanga ile ingine, akihitaji pesa zaidi, ako na simu yangu atanipigia. Si ndio? Si namna hiyo? Ndio tuweze kusukuma maneno iende mbele. So mimi sitaki kusema sana. Mimi nataka niwaambie vile vile tumekubaliana ya kwamba kuna soko ambaye tunajenga katika Bungoma County. Soko 8 kubwa ambayo itasaidia wananchi hawa wawe wanapata mahali ya kuuza mazao yao, Ili tuhakikishe ya kwamba mboga zenu, mazao yenu yale mengine yote, mnapata mahali mzuri ya kuuza hiyo mazao yenu, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba mambo yetu ya Kenya inasonga vile tunavyopanga na vile tunavyotaka. Tumekubaliana? So watu wa hapa, mimi nataka niwashukuru sana ya kwamba tumeshirikiana na nyinyi, na nyinyi ni watu wa bidii. Kuna maneno mengine mengi, watoto wenu nimesema watoto wote waende shule wasome. Tumeajiri walimu 56,000 last year. This year tunataka kuajiri walimu wengine 20,000 ili kule shuleni watoto wenu wakienda wapate kuna walimu, kwa sababu elimu ni ya muhimu, kwa sababu ndio inaleta usawa kwa jamii zote. Mtoto wa maskini na tajiri wako sawa shuleni, kwa sababu shule ndio inalete usawa. Kila mtoto akipata nafasi ya kusoma, tumpange na ajira, kesho atakuwa Mkenya ambaye ataweza kusukuma mambo ya Kenya mbele. Nataka pia niwatangazie, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, kila mmoja wenu mjisajili katika program mpya ya mambo ya Universal Health Coverage. Mimi niliwaambia tunataka kila mtu ukienda hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Sawa sawa? Sasa wewe usizubae alafu ukose kusajiliwa, isijulikane kuna mama fulani, kuna mzee fulani, kuna kijana fulani. Ndio ukienda hospitali ukiwa mgonjwa kwa bahati mbaya, si namna hiyo, ukutane na rekodi yako iko huko, umejisajili, tuweze kukutibu na tuweze kuhakikisha kwamba umeenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa na mtu. Na pia katika hiyo mpango tumepanga ya kwamba wale mmekuwa mkilipa NHIF, kwa sababu si kuna watu wanalipa NHIF hapa, ile mlikuwa mnalipa 500, sasa tutateremsha chini ikuje 300. Na wewe ambaye huna uwezo ya kulipa hata hiyo 300, tutakulipia kama serikali. Bora uende ujisajili. Hatuwezi kukuja kutafuta wewe nyumbani. Si lazima wewe, lazima ukuje ujisajili. Useme mimi ni mama fulani, mimi niko na watoto wawili, mimi niko na namna hii, namna hii, mambo yangu iko namna hii, ndio tujue vile tutakupanga. Ama namna gani? Lakini sasa uking'etia huko nyumbani, hutaki kuja, hujulikani uko wapi, jina yako haijulikani. Siku ile unafika hospitali unaulizwa maswali kutoka hapa mpaka huko, maswali kama ile ya maternity. Nyinyi mnajua? So mnajua maswali ya maternity ni mingi. Hii maneno ilifanyika lini? Sasa unasikiaje? Sasa, eh? So badala ya kungojea dakika ya mwisho, mjisajili. Mtajisajili ndio tuwe na rekodi yenu, ndio tujue vile tutapangia mambo ya matibabu, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Pia mimi niliwaambia hivi, katika hii mpango yetu mpya, ile magonjwa iko na kiburi. Si mnajua iko magonjwa iko na kiburi? Sijui cancer, sijui diabetes, sijui hypertension. Mtu anakuwa mgonjwa anaenda hospitali, bili inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3. Si mmesikia hiyo? Sasa hata hiyo magonjwa ya kiburi katika hii mpango yetu, tukishakusajili wewe utaenda hospitali utatibiwa, hiyo milioni 1 hakuna kulipa tena, italipwa na serikali. Mambo ya kuuza ng'ombe, kuuza shamba, kuuza mali, ati unaenda kulipa ya hospitali, tunataka kukomesha. Ama mnataka kuendelea kuuza shamba? Mko tayari? So tuendelee na hii mpango. So mimi nawasihi watu wa Sirisia, watu wa Kenya, na tayari mumeona hiyo mpango tumeanza pale kwa community health promoters. Mko na habari ya kwamba kuna community health promoters? Wale wa kijiji, wale wa kijiji ya kupima na kufanya kupima pressure na nini? Wako? Mnawajua? Bas, hawa ni watu wetu. Mimi na huyu Lusaka ndio tumewapanga. Sasa watakuwa wanachunguza hapa, mama fulani ako na ugonjwa fulani, anakuambia enda hospitali.
Ingine anakupima, anakuambia mambo yako, unaweza kukula Piriton, hii ni homa tu, makamasi hii itaisha, si ndio? Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na mpango ambayo inashughulikia afya ya wananchi wa Kenya. So ndugu zangu watu wa Sirisia, ndugu zangu watu wa hapa Bungoma, mimi nimefurahi sana kufika hapa na nimekuja hapa mzima mzima. Nilikuja jana na sina mpango ya kuondoka. Mimi niko, si ndio? Mimi nitakaa hapa mpaka muulize huyu mtu anaondoka lini. Niko hapa, niko hapa leo. Nilikuja na blanketi jameni. Sasa nalala hapa leo, nililala jana, nitalala leo, nitalala kesho. Mkinichunga vizuri nitalala Monday. Namna hiyo, namna hiyo. Ama mnasemaje? Mtanipanga vizuri ndio nikae kae, ama mnataka nirudi mapema? Lakini sasa mtaniletea nini sasa ya kukula hapa? Ati kuku na mayai na nini ingine? Ati na muhogo? Ati na sucha? Muko na sucha pande hii? Haya, munipangie basi. Mutapanga? Tamwambia Lusaka huyu apange pange alete. So otherwise mimi nataka niseme asante sana watu wa hapa Sirisia, tunawapenda sana. Si mnajua tuko na viongozi wengi hapa. Si mnataka waseme Mlembe ama waseme Emuria Koliai? Na waseme yalama noi. Noi noi. Yoga osi. Yoga osi kere. Ingalete yosi. Mi naona mnaelewa maneno. Mi nilikuwa nafikiri mi naelewa peke yangu Kiteso. Kumbe hata nyinyi mko na hiyo network. Bas, otherwise mimi nasema asante. Wacha nimuite speaker wetu wa bunge la National Assembly. Mnajua huyu muungwana? Si alikuwa seneta wenu hapa? Sasa yeye ndiye anapanga mambo ya serikali na mambo ya mijadala katika bunge, mambo ya sera ya nchi, mambo ya masheria ya nchi iko katika mikono ya huyu muungwana. Awasalimie, sio?